Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amesema leseni za ving'amuzi vya Azam, DSTV pamoja na ZUKU hazijafutwa na badala yake wataendelea kutoa huduma kwa kufuata masharti ya leseni walizopewa awali wakati wanaanza. Waziri Kamwelwe amesema hayo Jijini Dar es Salaam wakati akitolea ufafanuzi suala la kuondolewa kwa huduma za baadhi ya channel za television zinazotazamwa bure katika ving'amuzi vya Azam, DSTV pamoja na ZUKU, ambapo amebainisha kuwa chaneli hizo zilitolewa baada ya tangazo la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kueleza kusudio la kufunga leseni za makampuni hayo. Kwa mujibu wa Waziri Kamwelwe, licha ya kuwa kuna malalamiko mengi ya wananchi, lakini kuna utaratibu maalum wa kuwasilisha malalamiko hayo, ikiwa ni pamoja na bunge ambao litaenda kujadili na kuamua juu ya suala hilo.
Na kanuni za nchi lazima zifuatwe kikamilifu. Mbili, kila mwenye leseni aheshimu masharti ya leseni yake. Nia ni kwamba ni kulinda sheria na taratibu, kwa sababu sheria zimepitishwa na bunge na TCRA ni watekelezaji wa sheria. Bahati nzuri tunaenda bungeni, sisi ni wabunge, tutalijadili, tutapata uwakilishi kule bungeni, wabunge watazungumzia, basi hapo hapo hatua zitachukuliwa.